الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى علينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم علمنا بما ينفعنا وارفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على النبي محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الهدنة. إن شاء الله katika darasa leo tutasoma البابين من أبواب كتاب الجهاد من كتاب BulughulMaraam من أدلة الأحكام. باب الهدنة وباب السبق والرمي. باب السبق، وإن شئت قلت السبق، باب السبق والرمي أو باب السبق والرمي. Tunaanza na babu alhudna. Walhudna lughatan as-sukun. Hudna maana yake ni utulivu, na shar'an nakumbuka tushasoma hili tujasoma hadithi au zibaki hadithi chache, hadithi ya Miswar, sio? طيب. وعن مسور ابن مخرمة ومروان رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج عام الحديبية، فذكر الحديث بطوله وفيه هذا ما صالح عليه محمد بن عبد الله سهيل بن عمرو على وضع الحرب 10 سنين، على وضع الحرب 10 سنين يأمن فيها الناس ويكف بعضهم عن بعض. أخرجه أبو داود وأصله في البخاري، وأخرج مسلم بعضه من حديث أنس رضي الله عنه، وفيه أن من جاء منكم لم نرده عليكم، ومن جاء منكم منا رددتموه علينا. فقالوا: أنكتب هذا يا رسول الله؟ قال: نعم، إنه من ذهب منا إليهم فأبعده الله، ومن جاءنا منهم فسيجعل الله له فرجا ومخرجا. طيب. حديثي katika kitabu au Babul Hudna, hadithi nambari 1146 katika tabaa yangu, imepokewa kutoka kwa Al-Miswar ibn Makhrama. Al-Miswar ibn Makhrama na Marwan radhiyallahu anhuma wameipokea hadithi hii, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitoka katika mwaka wa Hudaybiyah. Kharaja anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja aam al-Hudaybiyah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitoka katika mwaka wa Hudaybiyah. Fadhakara alhaditha bitulihi, akaitaja hadithi kwa urefu wake. Wafihi, namna ndani ya hadithi hiyo haya yafuatayo, yasema: hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah Suhail ibn Amr. Haya ndiyo ambayo wamepatana au amepatana na Muhammad ibn Abdullah na Suhail ibn Amr. Haya ndiyo waliosuluhisha Muhammad bin Abdullah na Suhail bin Amr sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam. Wamepatana juu ya nini? Ala wad'i alharbi 10 sinin, wamepatana juu ya kuacha vita kwa muda wa miaka 10.
Yamanu fiha nnasu, na watapata amani katika miaka hiyo watu. Wayakufu ba'dhuhum an ba'd, na watajizuia baadhi yao na baadhi nyingine, yani watu hawatopigana. Akhrajahu Abu Dauda wa asluhu fi al-Bukhari. Hadithi hii ameipokea Abu Daud na asli yake iko katika Sahihu al-Bukhari, kwa sababu al-Imam al-Bukhari na amepokea hadithi kama hii, pamoja na kwamba ina ikhtilafu au ina tofauti ya maelezo haya, lakini asli pia vile vile hadithi hii iko katika Sahihu al-Bukhari. Tutatoa maelezo kuhusu hadithi hiyo wa insha Allah. Wa akhraja Muslim ba'dahu, na Muslim ameitaja hadithi hii baadhi yake, min hadithi Anas radhiyallahu anhu, kutoka katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu. Wa fihi, na mna katika hadithi hiyo aliyoitaja alimamu Muslim maelezo haya yafuatayo: anna man jaa minkum, kwamba yule atakayekuja kutoka kwenu miongoni mwenu nyinyi. Anna man jaa minkum, kwamba yule atakayekuja miongoni mwenu nyinyi, lam naruddahu alaikum, hatutomrudisha kwenu, hatutomrudisha kwenu. Waman jaakum minna radattumuhu alaina, na yule atakayetujia, atakayewajia nyinyi katika sisi mtamrudisha kwetu. Mkataba ambao Mtume swalla salam aliandikia nao hao makufaru wa Makka kwa niaba makufaru wa Makka walimwakilisha Suhail bin Amri juu ya mkataba huo, wakaandika kwamba Muislamu yoyote atakayetoka kwa Waislamu mji wa Madina akienda kwa makufari wa Makka, basi hatorudishwa Madina, na kafiri yoyote, mushriki yoyote atakayetoka Makka kuja Madina, basi atarudishwa kwa wenzake. Yani kama atatokea mushrik kafir amesilimu huko Makka baada ya mkataba, basi arudishwe huko huko, asije Madina. Na kama kuna Muislamu ataamua kukimbilia zake Makka, basi asirudishwe Madina. Mnaelewa? Narudia tena, mkataba umeandikwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upande wake, na huku upande wa makafiri wa Makka alikuwepo bwana mmoja akiitwa Suhail ibn Amr. Yeye ndiye alikuwa mwakilishi wa makufari wa Makka. Mambo mengi yamezungumzwa, lakini katika mkataba huo kuna haya yafuatayo, nayo ni kwamba atakayekuja miongoni mwenu nyinyi Waislamu akaja Makka, atakayekuja Makka miongoni mwenu nyinyi Waislamu, Makka ni mji wa washirikina wakati huo, atakayetoka huku kwenu Madina akaja Makka, lam naruddahu alaikum, hatutomrudisha kwenu, atabaki huko. Waman jaakum minna, na yule atakayewajilieni nyinyi Waislamu katika watu wetu sisi wa Makka, hata kama atasilimu, atatoka Makka atakuja kwenu, aradatumuhu alaina, mtamrudisha kwetu, mrudisheni mtu wetu. Faqalu, masahaba wakasema, anaktubu hadha ya Rasulallah, tuyaandike haya, tuliandike hili ya Rasulallah? Qala naam, akasema Mtume sasa, liandikeni hilo. Innahu man dhahaba minna ilaihim, yule atakayekwenda katika sisi, atakayekwenda kwao. Innahu man dhahaba minna ilaihim, kwa hakika mambo yalivyo, atakayekwenda miongoni mwetu sisi, atakayekwenda kwao, faabadahu Allah, basi Allah tabaraka wa taala ashamweka mbali huyo, sisi hatuna namna ya kumfanya. Tayari ya shekhe, tayari ukafiri mwenyewe ameamua kwenda naende. Faabadahu Allahu. Waman jaana minhum, na yule atakayetujilia sisi katika wao akawa amesilimu, sisi tukimrudisha kwao, fasayajalu Allahu lahu farajan wa makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia yeye faraja na atampa njia kutokea. Fasayajalu Allahu lahu farajan wa makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia yeye faraj, yani atampa faraja wa makhraja, na mahali pa kutokea, atapata namna ya kutokea. Allah hatomwacha hivi hivi tu. Tayib, tukianza na hadithi ya kwanza ya Miswar bin Makhrama. Al-Miswar bin Makhrama ni Ibnu Naufal Al-Qurashi Zuhri, baba yake yeye mwenyewe na baba yake wote ni masahaba.
Yeye ni katika sigharu sahaba. Baba yake Al-Makhrama, Makhrama bin Nawfal al-Qurashi alikuwa sahaba, na yeye Al-Miswari vile vile ni sahaba, na baba yake ni katika watu waliosilimu katika Fathu Makka. Ule mwaka wa Fathu Makka baba yake alisilimu na Uislamu wake akautengeneza ukawa Uislamu mzuri, na alikuwa ni mtu mtaalamu wa mambo ya ansab, mambo ya nasabu. Ukitaka kujua mambo ya nasabu za Kikuraishi na watu na koo zao, basi mwendee yeye, alikuwa ni mtaalamu wa mambo hayo. Na wa pili ni Marwan ibn al-Hakam al-Umawi, ambaye ni ibni ammi yake Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na yeye vile vile alikuwa ni katika watoto wadogo wa kisahaba, yani min sighari sahaba. Yeye na baba yake walikuwa ni masahaba, na yeye aliwahi kuwa ni amiri katika sehemu ya Sham. Na kadhalika baada ya hapo, baada ya kutawala Banu Umayya, na yeye alikuwa ni mmoja katika watawala. Kisha utawala ukaendelea kwa wajukuu zake kupitia wajukuu wa Marwan mpaka utawala wa daula al-Umawiya ulipoanguka mwaka 132, ukasimama utawala wa Banu al-Abbas, ikawa kizazi chake kimekoma katika utawala huo. Tayib, hapa anasema katika hadithi aliyopokea anna nabiya sallallahu alaihi wasallam kharaja ama al-Hudaybiyah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika mwaka wa Hudaybiyah. Hudaybiyah ni jina la mahali, ni sehemu ya wazi ilikuwa katika njia ya Makka na Jidda. Sehemu katika Hudaybiyah iwe katika hal, yani katika hil, yani nje ya haram, na baadhi ya Hudaybiyah iko ndani ya haramu ya Makka. Sehemu ya Hudaybiyah, Hudaybiyah ni sehemu iko baina ya Makka na Jidda. Baadhi ya sehemu iko ndani ya haram na baadhi yake iko nje ya haram. Sasa hivi panaitwa Shumaisi. Tembea kama baina ya Makka na Jidda utakuta vibao vya miji mbalimbali. Sasa hapo pameandikwa Ashumaisi, panaitwa Shumaisi. Hapo ndipo iliyopatikana hiyo sulhu baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Makuraish. Swali litakuja, sulhu ya Hudaybiyah ilifanyika mwaka wangapi? Nani anaweza kujibu swali hili? Man kana indahu aljawab falyarfa yadahu, aliye na jawabu anyanyue mkono wake. Sulhu ya Hudaybiyah ilikuwa mwaka wangapi? Naam, wewe unaonyesha kidole. Mwaka wa 6 Hijiria. Naam, mwaka wa 6 Hijiria. Jazakallahu khair. Na baada ya sulhu ya Hudaybiyah ikateremka aya. Aya gani ziliteremka? Aya katika sura gani? Kwanza kabla aya gani? Sura gani? Naam, Suratul Fathi, yani inna fatahna laka fathan mubina. Iliteremka baada ya fathu Makka, baada ya nini, ya sulhu ya Hudaybiyah. Ikatangazwa kwamba hiyo ni fathu na ndio ushindi. Watu wengi wanaona kwamba hii ni fathu Makka, lakini iliteremka baada ya sulhu ya Hudaybiyah. Baada ya sulhu ya Hudaybiyah Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaziwa nini? Akatangaziwa ushindi. Kwa nini ilikuwa hivyo? Nani anaweza kujibu swali hili? Naam.
Kwa sababu baada ya ule mkataba uliokuwa umepita, ina maana Waislamu walikuwa huru katika kufanya dawa kwa sababu
Tayib, jazakallahu khair. Yani baada ya ule mkataba wa Hudaybiyah, Waislamu sasa wakawa wako huru, walikuwa wako huru kufanya da'wa. Na siku zote inapokuwa watu kuna amani na hali iko shwari na maduati wakataharak katika da'wa, basi manufaa yanakuwa yako makubwa zaidi kuliko watu khitari njia za vurugu. Na ndio maana ahlul batil siku zote wanapoona kwamba sasa hali ya amani iko na da'wa inakwenda mbele, wao wanaanzisha vurugu, kwa sababu wanajua kwamba Uislamu unaposimama kwa hujja na taalim, basi Uislamu unaenea kwa kasi zaidi kuliko katika hali ya vurugu. Kwa hiyo baada ya watu kuingia mkataba wa amani na sulhu kupatikana, hoja zikaanza kusimamishwa, Qur'ani ikatangazwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatangazwa.
Allah subhanahu wa ta'ala ndio akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Kwa hiyo sulhu ya Hudaybiyah ilifanyika mwaka wa sita, mwaka wa sita Hijiria. Na kama tulivyosema, Hudaybiyah ni sehemu ambayo baadhi yake iko nje ya haram na baadhi iko ndani ya haram, na pana umbali wa kilomita kama 23 kutoka katika msikiti mtakatifu wa Makka. Kutoka Makka katika msikiti mtakatifu wa Makka, kutoka ndani ya Kaaba mpaka kufika Hudaybiyah ni takriban kilomita 23. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika mwaka wa 6 Hijiria alitoka Madina kwenda Makka pamoja na masahaba zake takriban watu 1400, 1400 wakielekea Makka kwa ajili ya ibada ya umra, wakiwa wamehirimia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaribia kuingia mji wa Makka, wakatoka washirikina wa Makka mbio, wakaleta ujumbe wao wa kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiingie Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazuia Waislamu kwamba subirini kwanza. Makundi mawili hayo yakakutana katika sehemu hiyo ya Hudaybiyah, ikawa wanatumiana wajumbe, wale Makuraishi waleta wajumbe wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuma wajumbe wake. Na katika ujumbe walioleta Makuraishi wa Makka ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arudi Madina, asiingie katika mji wa Makka mwaka huu, arudi zake, alafu atakuja katika mwaka ujao ili afanye umra na akae siku tatu tu kisha atoke, asizidishe. Yani washatoka huko walikotoka na ihramu zao, wamevaa ihramu zao tayari kwa ajili ya ibada. Mufajaa, wanajiliwa kwa mufajaa, wanafanywa mufajaa kwamba wanashtukizwa kwamba hapana, msifanye ibada mwaka huu, rudini, mtakuja mwakani tena kwa masharti, mkija mkae siku tatu tu muondoke. Na kadhalika tunakubali sisi kusimamisha vita baina yetu na nyinyi kwa muda wa miaka 10. Kadhalika katika walioyakubali ni kwamba makufari wa Maka, atakayekuja yeyote katika makufari wa Kikureishi akiwa amesilimu, basi Muhammad amrudishe huko huko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akija Mkureishi yeyote kutoka Makka akajileta kwako kwamba amesilimu, usimkubalie huyo, mrudishe Makka. Mkataba ulikuwa unasema hivi. Na yoyote atakayekuja katika nyinyi Waislamu, akija kwetu huku Madina, huku Makka, basi huyo atumrudishe na akashafika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawaambia masahaba zake kuhusu mkataba huo, na akawaambia waukubali. Ulikuwa ni mkataba mgumu sana, kwa sababu pale pale alikuja mtoto wake Suhail bin Amr, Suhail ambaye ni Ibn Amr. Alikuwa akiitwa nani mtoto wake? Na namkumbuka tulisoma katika sulhu ya Hudaybiyah, mtoto wa Suhaili huyu aliandikishana mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika juzu ya pili ya Khulasat Nur al-Yaqin. Naye anamkumbuka, anakuja anachechemea na damu zinamvuja kwa sababu amepigwa na Makureishi wa Makka kwa kuwa amesilimu. Alipoonekana tu amefika pale, yule Suhaili akasema tuanza na huyu, huyu arudi huko huko alikotoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akakubali, akasema sawa na arudi. Jambo lile likawa limewachanganya sana maswahaba. Itakuwaje mtu ako katika hali kama hii? Itakuwaje mkataba namna hii? Mbona kuna dhulma ndani yake? Hawa tukandamiza namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, vueni haramu zenu, wachinjeni wanyama wenu, mnyoe nywele zenu, mrudi, turudini Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, si ulituambia sisi tutaingia Makka? Tutaingia Makka sisi.
Muhalliqina ruusakum wa muqassirin. Mbona tarudi sasa ya Rasulullah? Kwa nini tunaridhia unyonge namna hii? Akaenda kwa Abubakari hali kadhalika, akaambiwa hapana, yeye ni mtume bwana, lazima tumtii. Na mtume alipotoa amri ya kwamba watu wanyoe nywele zao na wachinje wanyama wao, watu wakawa wazito katika hili, hawakuitikia kwa haraka wote, mpaka Mtume swalla salam alipoingia katika khaima la Ummu Salama akamwelezea kadhia ilivyo. Ummu Salama akamwambia, ya Rasulullah, wewe ndiye kudwa, anza wewe, ukianza wewe wao wataitikia. Kweli Mtume swalla salam akaita kinyozi wake akanyolewa na akachinja mnyama wake. Waislamu wakaanza kufuatia katika hilo, watu wakarudi zao. Njiani watu wanarudi, zikaja aya hii, inna fatahna laka fathan mubina, zikateremka aya hizo kuonyesha kwamba ni fathu. Lakini pia kabla ya hapo ilitangaa katika mji wa Makka na naam, baada ya hapo, baada ya sulhu katika kutupelekeana wajumbe wale, ikatangaa kwamba mjumbe wa Mtume swalla salam ameuawa. Alikuwa ni nani? Uthman. Mtume swalla salam alimtuma Uthman bin Affan aende Makka kama mjumbe wake wa kumpelekea salamu zake kwamba sisi tumekuja katika mji huu, hatukuja kwa ajili ya vita, hatuna silaha sisi tumekuja kwa ajili ya kufanya ibada katika nyumba takatifu ya Makka. Habari zikaja kwamba mjumbe wa Mtume swalla salam ameuawa, yani Uthmani ameuawa na Makuraishi. Makuraishi wamefanya khiana, wamemuua. Jambo lile likamlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam awaite masahaba zake, azungumze nao, waingie mkataba wa kufa na kupona, kwa sababu wametoka nyumbani bila kudhamiria vita, na wengi katika wao hawakuchukua silaha na wala hawakufanya maandalizi yoyote ya vita. Kwa hiyo ambaye yuko tayari katika jambo hili kufa kupona, wapambane kutetea haki yao, basi aje atoe mkono wa utiifu. Na jambo hili lilifanyika chini ya mti, bai'atu shajarati ar-Ridwan, mti wa Ridwan. Masahaba wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanatoa mikono ya utiifu kwamba sisi tuko pamoja na wewe kwa hali na mali, na roho zetu sisi ni fidaa kwa ajili yako wewe, tutapambana mpaka dakika ya mwisho. 1400 wakaja wakatoa bai'a hiyo, na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mkono wangu huu ni kwa niaba ya bai'a ya Uthman. Kwa hiyo akamlia kiapo naye Uthman radhiallahu anhu. Na baada ya hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya ya kutangaza radhi, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, kwa hakika Allah amewaridhia Waislamu wao ambao wakati walipokupa bai'a wewe chini ya mti huo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama baada ya hayo yote kupita, yeye alitazama mbali sana katika ile sulhu. Alijua kwamba washirikina wa Makka hawana subra katika kutekeleza mkataba. Alijua kwamba washirikina wa Makka hawana subra katika kuutekeleza mkataba, akakubali na akajua kwamba mkataba ule utawadhuru wao zaidi kuliko kuwadhuru Waislamu, kwa sababu Muislamu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli kabisa hawezi akatoka kwenye Uislamu akaenda kwenye ukafiri. Kwa watu watabaki vile vile. Lakini makufari kwa sababu wanashaka na imani zao, mbele ya hujaj wal barahin lazima watanyenyekea na watajisalimisha kwenye Uislamu, na hili litawadhuru wao. Na kweli siku mwaka ule wa Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Makka kama tulivyoona na masahaba 1400. Lakini baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda na masahaba 10,000. Katika fathu Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda na masahaba 10,000. Unaona mabadiliko sasa, da'wa ndani ya kipindi cha miaka miwili, mwaka wa 6 mpaka kufika mwaka wa 8 watu kuingia katika amul fathi, watu walikuwa 10,000, na kabla ya hapo walikuwa ni 1400. Kwa hiyo wakaingia katika mji wa Makka Na hali ya kuwa watu wa Makka ni madhalili, wengine wakikimbia, wengine wakaenda kujistiri kwenye pazia la Al-Kaaba, wengine wakatoka katika majumba yao wakijisalimisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasilimu, wakaingia watu katika Uislamu makundi kwa makundi. Kwa hiyo ikawa ni fathu kwa Waislamu na ikawa ni kheri kwa Uislamu. Tayib. Sasa katika hadithi hii pamoja na kwamba ndani yake kuna ijhaf, yani kuna kama dhulma na ukandamizaji dhidi ya Waislamu, lakini kihakika sasa wao walikusudia hivyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamu tofauti. Lakini wengine wakaona pia tofauti, wakawa wamefikiria tofauti kwamba sisi sasa Uislamu huu unafanyaje, unadhalilishwa na unaondoka. Ikiwa makafiri washaamua hivyo, mtu asilimu ambaye abaki huko huko, na huyu naye ambaye ameamua kurudi katika ukafiri, badala ya kukamatwa arudishwe huku, aambiwe sasa huyu asirudishwe, na mengineyo katika mambo ambayo yanaonekana si mambo ya kisawasawa, itakuwaje? Wengine wakafikiria hivyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikiria tofauti, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam analetwa wahi na ufahamu wake ni ufahamu mkubwa, anayafahamu mambo na anawafahamu watu walivyo, na hikma aliyokuwa nayo akawatuliza Waislamu na Waislamu wakakubali. Sasa hapa kuna faida nyingi sana katika mikataba hii, tutazitaja insha Allah baada ya kutolea ufafanuzi hadithi ya pili, yani kipande cha pili katika hadithi hii ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa kwamba je, tuandike mkataba huu? Mtume akaitikia ndio. Yule atakayekuwa katika sisi atakayekwenda kwao, basi huyo Allah kashamweka mbali, na yule atakayekuja miongoni mwetu, miongoni mwao akaja kwetu sisi, tukimrudisha Allah atamjalia faraj na atamjalia makhraj, atampa faraja na atampa namna ya kutokea. Na hii inaonyesha shidda tawakkul, shiddatu at-tawakkul billah, ule msimamo mkali kabisa wa kutawakkal na kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msimamo ambao anatakiwa awe nao kila Muislamu. Yani mtu awe na thika na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la dini yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetakaffal na aliyedhamini kuunusuru huu Uislamu na kuwanusuru Waislamu. Lakini itakapokuwa mtu ameushika ule Uislamu kiukweli, ameushika Uislamu kiukweli na si kimzaha, akalishika jambo la dini kiukweli na si mzaha, Allah atamnusuru katika makubwa na madogo. Kila unaloliona kwamba hili lina uzito na ndani yake lina ghumudh, yani mustakbali wake haueleweki. Kuna mambo mustakbali wake haueleweki, mustakbali wa kimali, wa kihali na kila namna haueleweki, kwa sababu hakuna zile mawarid na vile vyanzo vya kuweza kuliendesha jambo hilo. Sasa mtu asiliangalie jambo lenyewe kama lilivyo, aangalie ni la nani jambo hilo, limedhaminiwa na nani. Kama jambo hilo ataona kwamba limedhaminiwa na Allah, ni jambo la Allah na yeye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, afahamu kwamba lan yudayyi'ahu Allahu abada, Allah hawezi kumpoteza, Allah hawezi kumtelekeza hata siku moja. Lakini matatizo ambayo yanatukumba sisi ni dhaifu thiqati billah, yani adhafu fi al-yaqin, udhaifu katika yaqini wa tawakkul ala Allah, udhaifu katika yaqini na udhaifu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye atakuwa anamtegemea Allah, Qur'ani imeshatuwekea wazi kabla ya hadithi na kabla ya kutamka maneno haya. Ukiisoma Suratu Talaq, Qur'ani inakufafanulia kila kitu. Naye atazisoma zile aya katika Suratu Talaq, aya zilizofuatana katika kumjenga mtu katika thiqatu billah. Imeanzia hapo hapo, man yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja. Hebu anza, uje hifadhi. Nani atasoma? Wewe umehifadhi juzu ngapi? Huna hata moja. Jambo la mara moja tu, Mbona watu watazamana machoni? Hakuna aliyehifadhi sura Talaq. Sasa huu ndio uzembe wenyewe. Aha. Ndio tuwachagua tu kinguvu nguvu sasa. Soma Abdurazak. Hujahifadhi? Aha. Hayo sijui. Aya za tawakkul na taqwa Allah zifahamiki. Aha.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه ومن يتوكل على الله
Haiko hivyo. Mbona umefanya ujasiri wa kukubali kusoma haraka haraka kumbe naam.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Mpaka hapo. Aya zinaendelea. Umeanza man yatawakkal ala Allah wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Mpaka hapo. Aya zinaendelea. Ndio mimi nataka zile aya zisome kwa ukamilifu. Nani? Naam.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا واللائي يئسن من المحيض.
Mpaka hapo. Aya nyingine? Aya ziko tatu au vipengele viko vitatu katika masala haya katika sura At-Talaq. Na tukamalizia kipengele kingine. Naam.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Na katika sura Al-Inshirah, alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, kisha akasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hizi zote ni aya zinaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataweka makhraj. Kwa mfano katika sura At-Talaq anasema Allah, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule atakayemcha Allah, Allah atamfanyia yeye makhraj, yani njia za kutoka, atamfanyia faraja, atamfanyia namna ya kuweza kumuondoa kwenye matatizo. Yaj'al lahu makhraja, isitoshe wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku katika namna asiyodhania. Riziki itakujia katika namna wewe ambayo huidhanii. Kadhalika asema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yule atakayetawakkali kwa Allah basi Allah ndiye atakayemtosha yeye. Kadhalika katika sura hiyo hiyo, waman yattaqillaha yaj'al lahu fi amrihi yusra, ha? Min amrihi yaj'al lahu min amrihi yusra, yule ambaye atamcha Allah subhanahu, atakayemtegemea, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia katika jambo lake wepesi. Kila ukifanya unaona kuna wepesi, ukifanya hivi wepesi. Allah anasahil, yusahil laka al-umur. Lakini natija ya nini? Waman yattaqillaha waman yatawakkal ala Allah. Kadhalika Mtume katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha fa inna ma'al usri yusra, kwa hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Siku zote katika mambo mazito, kuna jambo hili ni zito, lakini ujue ndani yake Allah atakujalia wepesi. Wa inna ma'al usri yusra. Sasa ukiangalia neno al-usru ni uzito na ukata na shida katika hali, lakini limetajwa katika hii Qur'ani kwa alifu na lam. Kule akasema fa inna ma'al usri, al-usri katika sehemu ya kwanza akasema yusra, inna ma'al usri, ikarudi tena al-usri kwa mara ya pili na alifu na lam. Na wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu wakisema jina ambalo limetua alifu na lamu likitajwa mara mbili, basi lile la kwanza na la pili ndio hilo hilo moja, hakuna tofauti. Lakini majina yakitajwa kwa nakira mara mbili, basi ujue kwanza la kwanza na la pili ni tofauti. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akajalia al-usri baina al-yusrataini, uzito uko baina ya wepesi wa sampuli mbili. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yule atakayemtanguliza Allah katika mambo yake, Lan yudayi'ahu Allahu abada. Sasa hiyo ndiyo thiqa ambayo atakana mtu awe nayo kwa Allah katika nafsi yake, kwa daia, kwa yoyote yule ambaye amesema katika jambo la dini, lazima aliweke hili katika nafsi yake, na Allah hatoweza kumuondosha, kumwangusha. Lakini yoyote ambaye atakwenda kinyume na hivyo, basi atajikuta yuko kwenye matatizo. Tumeelewana? Sasa Mtume swalla sallam, angalia, anawafariji Waislamu, anawaambia Waislamu wamuulize, anaktubu hadha ya Rasulullah? Sikiliza maneno ya Mtume. Aulizwa Mtume, je, tuandike hili? Kwa sababu ukilitazama utakuta wewe huwezi kukubali. Utakubali vipi kwamba Muislamu atakayetoka kwao kashaamua kusilimu mwenyewe, ajitoe katika mikono yao, amekuja kwa Waislamu wenzake, ambaye huyo mrudisheni huko huko alikotoka, na huko kuna mateso, kuna adhabu, kuna manyanyaso, kuna mambo mengi ambayo yatamfanya pengine atoke katika dini. Na yule atakayetoka huku kwenda kule akubaliwe tu, wala asirudishwe huku, alafu ambiwe hilo liandike. Masahaba wamuuliza Mtume, tuandike hili? Mtume swalla salam anasema andikeni. Kwa sababu gani? Akatoa sababu, akasema yule atakayetoka miongoni mwetu sisi, anna innahu man dhahaba minna ilayhim faqad ab'adahu Allah au faabadahu Allah, yule atakayeondoka katika sisi akaenda kwao, basi Allah kashampeperusha mbali huyo, tuna shida naye sisi. Lakini waman jaana minhum, atakayetujia sisi katika wao akasilimu, sisi tukimrudisha kwao, Allah subhanahu wa ta'ala, fasayajalu Allahu lahu farajan wa makhraja, Allah atamjalia yeye faraj, atampa na makhraj, namna ya kutoka kwenye matatizo hayo. Allah hatumwacha katika shida. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Yule atakayekuwa na taqwa na akafanya uvumilivu, Allah hawezi kumpoteza, hawezi kuyapoteza ujira wa wenye kufanya wema. Allah atamlinda na atamfanyia faraj na atamwekea makhraj katika mambo yake. Kwa hiyo hilo likawa na natija yake ikaonekana, kwa sababu ni maneno ya Mtume swalla sallam, na maneno ya Mtume swalla sallam hayaanguki chini. Ndani ya miaka miwili ile hali ikaonekana kweli, kuna watu waliishi kwa dhiki, kwa shida, wakiwa wanatangatanga baina ya Makka na Madina, hawako huku wala hawako huku, wamesilimu na kule wananyanyaswa, na huku Waislamu waambia rudini kwa mujibu wa mkataba, rudini huko huko, wakarudi. Lakini sasa wakawa wanatangatanga katika miji, wanazunguka tu mpaka ikaja nasrullahi wal fathu, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikaja fathu Makka, watu wakaingia katika dini ya Allah makundi makundi, na wale waliweka mikataba hiyo ya udhalimu wakasilimu wao wenyewe, na wale waliweka mikataba ile wakasilimu. Kwa hiyo watu wakasilimu kwa nguvu hiari, hawana namna. Sasa ilibidi wasilimu. Maslamatul fathi, hawa waliokuja baada ya fathu Makka wakaitwa waliosilimu baada ya fathu Makka, Waislamu waliokuja katika kipindi cha fathu Makka. Tayib, kuna maelezo mengi yanayofungamana na hadithi hii, lakini kuna maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema anna almushrikina wa ahla albid'i walbughat wadh-dhalamata idha talabu amran yu'azzimuna bih hurmatan min hurumati llahi ujibu ilayhi wa u'tu wa u'inu alayhi fayu'anuna ala ta'dhimi ma fihi hurumati llah la ala kufrihim wa baghihim فكل من التمس المعاونة على محبوب الله تعالى أجيب إلى ذلك كائن من كان، ما لم يترتب على إعانته على ذلك المحبوب مكروه أعظم منه، وهذا في أدق المواضيع وأصعبها وأشقها على النفوس. ولذلك ضاق عنه من ضاق من الصحابة في إجابتهم إلى هذه الشروط، ومنها جواز بدء الإمام بطلب صلح من العدو mpaka mwisho wa maelezo. Lakini anasema katika mambo ambayo yamepatikana katika kisa hiki ni kwamba washirikina na watu wa bid'a na waasi na madhalim watakapotaka jambo ambalo wao wanaliadhimisha na kuchunga heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, walitaka katika ili watu wasipigane, nyinyi muendelee na mambo yenu na sisi tuendelee na mambo yetu, lakini kwa masharti haya. Kwa hiyo wanapotaka jambo ambalo ndani yake kuna hurma, kuchunga hishma katika hishma za Allah subhanahu wa ta'ala, watakubaliwa na wataitikiwa na watapewa hilo na watasaidiwa katika hilo, ili kulinda ile dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na si kulinda ukafiri wao. Yani likiwa jambo hilo likiangaliwa kwa undani kabisa kwa watu wenye basira, wakaligundua kwamba jambo hilo lina maslahi, maslahi kwa da'wa, maslahi kwa kila namna, maslahi ya dini, na si kuuporomosha Uislamu kwa lengo la kuipa maslahi ya dini. Likiwa jambo hilo lipo na watu waliokuwa na maarifa na ilmu wakalitazama wakaona lina maslahi ndani yake, basi wanaweza kuitikiwa katika hilo kwa maslahi ya dini. Lakini hilo katika hali kama hizi, hali ngumu kama hizi ambazo wamekutana nazo Waislamu, ndio sema, na kwa sababu hiyo utaona baadhi ya Waislamu walidhikika kwenye kulikubali hilo. Baadhi ya masahaba walipata dhiki ya kukubali masharti hayo, lakini hebu angalia natija iliyopatikana, Waislamu kuwa katika hali ya amani na kuwa uhuru wa kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu walikuwa hawako Makka peke yake na Madina, na wale waliohitajia Uislamu hawakuwa Makka na Madina peke yake, wale walikuwa wakiwalinda watu wao wa Makka, lakini uwanja ni mpana. Na ndani ya kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma wajumbe mbalimbali katika miji mbalimbali kuwalingania watu katika Uislamu, na watu wakafanikiwa, wale wakaja, wale wengine wakarudi, wale hivi, watu wakawa wanasilimu na miji inaingia katika Uislamu. Ndani ya miaka miwili kutoka 1400 mpaka kufikia watu 10,000 ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo masala kama haya yatakikana yaangaliwe kwa ajili ya kulinda maslahi ya Uislamu na da'wa, kwa sababu da'wa ndiyo kitu cha msingi na ndicho kitu ambacho kinachopiganiwa kieleweke, yani da'wa ifike kwa watu badala ya kutumia nguvu na mabavu. Hadithi nyingine tutamalizia hadithi hii katika mlango huu, alafu pataadhiniwa inshallah, alafu tutaendelea na mlango mwingine unaofuatia. Almuhimu leo tutamaliza juzu ya 6 katika Tawdihul Ahkam. Tawdihul Ahkam. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قاتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها ليوجد من مسيرة 40 عاما. أخرجه البخاري. والحديث للحفظ. Hadithi ni ya kuhifadhi. Imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Amri, yani ibn al-As radhiyallahu anhuma, عن النبي صلى الله عليه وسلم, kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم قال, amesema Mtume صلى الله عليه وسلم, man qatala muahadan, atakayemuua muahad. Muahad ni kafir ambaye amefungana mkataba na Waislamu, mkataba wa amani, ameingia katika nchi ya Waislamu kwa mkataba maalum. Kama ni nchi ya Kiislamu ameomba mathalan, kama ni visa amepewa, kwa hiyo ameingia kwa ruhusa maalum. Muahad, mtu huyu ameingia kwa mkataba na ahadi, amepewa ahadi. Kwa hiyo kumfanyia taaddi na kumdhuru au kumuua, Mtume swalla salam anasema atakayemuua mtu muahad lam yurih raihata aljanna, hatoinusa harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na hakika harufu yake, la yujadu min masirati 40 ama, harufu yake inapatikana kutoka mwendo au kwa mwendo wa miaka 40. Ina maana mtu huyu atakuwa yuko mbali kabisa na janna. Kwa nini? Kwa sababu kamuua kafir muahad, amevunja mipaka na amevunja mikataba na amefanya khiana. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameiteremsha al-Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo hadithi inafahamisha juu ya uharamu wa kumuua mtu ambaye ni muahad, na hilo jambo hilo kufanya hivyo ni katika akbarul kabair au min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Kwa sababu imefanyaje? Hadithi imeelezea kwamba mtu huyu hatoingia katika janna. Katika baadhi ya riwaya imekuja min ghairi jurmi, man qatala muahadan min ghairi jurmi, atakayemuua muahad pasi na makosa. Katika riwaya nyingine imekuja man qatala muahadan bighairi haq, atakayemuua muahad pasi na haki, basi ajue kwamba hatonusa harufu ya pepo. Ama kwa haki, kama mathalan amefanya jambo linalostahili kupigwa hadi na hadi yenyewe ni mauti mathalan, basi atafanyiwa hivyo, kwa sababu sheria ya Kiislamu haichagui kwamba huyu ni nani wala yule ni nani, atatekelezewa hukumu hiyo dhidi yake, na kufa kwake au kuuawa kwake itakuwa ameuawa kwa haki. Ama bighairi haqi fala yajuz, haitofaa.
Ina maana damu yake itakuwa ni haramu kama vile damu ya Muislamu. Wallahu ta'ala a'lam. No, adhan.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillah. Babu sabaqi warrami. السبق مصدر سبق يسبق سباقا أو سبقا، والسبق بتحريق الباء الجعل الذي يسابق عليه، ويسكنون الباء هو الفعل أي المجازات بين حيوان، المجارات بين الحيوان ونحوه. طيب، قال الشيخ عبد الرحمن السعدي: المغالبات ثلاثة أقسام. يجوز الأول يجوز بلا عوض ولا يجوز بالعوض، وهذا هو الأصل، فدخل في هذه المسابقة على الأقدام والسفن والمصارعة ومعرفة الأشد فيما ليس فيه الهلكة. والثاني لا يجوز بعوض ولا بغير عوض، وذلك الشطرنج والنرد، وكل مغالبة ألهت عن واجب أو أدخلت في محرم. والثالث تجوز بعوض، وهي المسابقة والمغالبة بين السهام والإبل والخيل. طيب، السبق والرمي. باب السبق والرمي، هو mlango والسبق au mlango والسبق والرمي، yani mashindano pamoja na kurusha, kulenga shabaha. Arramyu ni kulenga shabaha, mashindano. As-sabaq, ikisema sabaq inakusudiwa ile jaiza au zawadi iliyowekwa kwa ajili ya mashindano, na ikisema as-sabq ni kile kitendo chenyewe cha mashindano, almujawarat baina hayawani wa nahwi, mashindano kwa baina ya wanyama na mfano wa wanyama kama ni wanadamu na vitu vingine. Na Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullahu ta'ala anasema haya mashindano yako katika sampuli tatu. Sampuli ya kwanza yako mashindano ambayo yanafaa yatakapokuwa hakuna kutoa badali, lakini ikiwa kuna kutoa kitu basi hayo hayatofaa, na hii ndio asli. Na kuna mashindano ambayo hayafai iwe ni kwa kutoa kitu au bila kutoa kitu, na kuna mashindano ambayo yanafaa kwa kutoa kitu. Tutatoa maelezo insha Allah katika hadithi ambazo tutazisoma. Kadhalika kuna fatwa tutazisoma za ahlul ilmi. Hapa kuna fatawa alulama fi almusabaqat wal al'ab bi anwa'iha almuasira, yani kitabu hiki kinazungumzia hizi ni fatawa za maulama kuhusiana na mashindano na michezo kwa sampuli zake zote, michezo ya kisasa ambazo ni fatawa za fadilatul ulama, fadailul ulama, ashabul fadila alulama, Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, Sheikh Abdullah bin Humaid, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Ali Sheikh, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen na Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan. Zimekusanywa fatawa zao kuhusiana na masala ya musabaqat na michezo ya kisasa kwa sampuli zake zote. Na fatawa kwetu tutaona baadhi yake, baadhi ya michezo ambayo imetolewa fatwa na wanawachuoni katika sura mbalimbali. Tayib, hadithi ya kwanza katika mlango huu ambayo ni hadithi ya nambari 1144 imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, hadithi hii inda al-Bukhari wa Muslim, amesema Abdullah ibn Umar, sabaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil khayli, alishindana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia farasi, allati qad dhummirat, allati qad dhummirat, ambaye alikondeshwa. Tutatoa maelezo kuhusiana na neno hili. Min alhayfai, min alhafiyai, wa kana amaduha thaniyat alwadai, kutoka sehemu ya hafia, kutoka sehemu ya hafia mpaka ukomo wake ilikuwa ni sehemu ya thaniyatul wadaa. Wasabaqa baina alkhayli allati lam tudammar, na akashindana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kutumia farasi ambaye hakukondeshwa, min athaniya, kutoka thaniyatul wadaa ila masjid Bani Zuraiq, mpaka katika msikiti wa Bani Zuraiq. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhu fi man sabaq, na Ibn Umar alikuwa ni katika watu walioshindana. Muttafaqun alayhi. Nairudia tena hadithi maelezo yake, yani tarjama yake. Sabaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil khayli allati qad dummirat, alishindana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutumia farasi ambaye amekondeshwa, min alhafiyai, kutoka sehemu ya hafia. Wa kana amaduha thaniyat alwadai, na ulikuwa ukomo wake, yani ukomo wa masafa ya mashindano mpaka thaniyatul wadaa. Wasabaqa baina alkhayli allati lam tudammar, na alishindana baina ya farasi ambao hawakukondeshwa, min athaniyati, kutoka thaniyatul wadaa ila masjidi Bani Zuraiqi, mpaka kwenye msikiti wa Bani Zuraiq. Wa kana Ibn Umara fi man sabaqa, na Ibn Umar alikuwa ni miongoni mwa walioshindana. Muttafaqun alayhi. Zada al-Bukhari qala Sufyan, amezidisha al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake ziada inayosema qala Sufyan min al-hafiyai ila thaniyati al-wada'i 5 amyal au 6, asema kutoka Hafia mpaka thaniyatul wada ni maili 5 au maili 6. Wa min athaniya ila masjidi Bani Zuraiq mil, wa min athaniya ila masjidi Zuraiq Bani Zuraiq milun, na kutoka thaniyatul wada mpaka masjid Bani Zuraiq ni maili 1. Ad-dawamir katika lugha ya Kiarabu, ad-dawamir au dhamirat ni farasi ambao katika lugha wanasema ni farasi ambaye amefungiwa kwa muda wa siku 40, akawa anafatiwa alf au alaf ni majani yale chakula, akiwa anakila nyumbani analetewa. Kwa hiyo akawa ni maalufa, mnyama ambaye amefungiwa na kupewa chakula. Kwa hiyo kwa muda wa siku 40 analishwa. Na kadhalika baada ya siku 40 anatolewa katika, akishakuwa amenenepa sasa, amenona, anatolewa, anaingizwa katika maidani, anafanyishwa mazoezi mpaka anakonda. Kwa hiyo kule kukonda kwake kunakuwa ni kwa sababu ya mazoezi makali anayofanya ya kukimbia, kuruka na mambo mengine. Anaambiwa huyu dhummirat alkhailu alkhayl allati dhummirat, ni farasi aliyekondeshwa. Ghaliban farasi namna hii anakuwa ni mahir, kwa sababu amekondeshwa kwa njia za kimazoezi. Mazoezi ndio yalimfanya kwamba tumbo lake liwe jembamba, kwa sababu dhamamir ni wale ambao wana matumbo membamba na mapaja manene kwa sababu ya mazoezi. Sasa farasi wa sampuli hii huwezi kumfananisha na farasi ambaye ghairu ambaye hakufanyiwa tadhmiri au ghairu mudammara, hakufanyishwa mazoezi, amelishwa mpaka akanenepa, ikawa amezoea kula tu, abugia tu, bugia tu. Ukiwaingiza farasi wa sampuli hizi mbili katika mashindano, la shaka kwamba yule ambaye dhumirat atashinda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii inaonekana kwamba alifanya mashindano. Katika mashindano ya kwanza waliingizwa farasi ambao walifanyishwa mazoezi na masafa yao yalikuwa ni marefu kutoka Hafia. Hafia ni sehemu ya nyuma ya Jabal Uhud. Nyuma ya Jabal Uhud kuna sehemu inaitwa Hafia, yani wasema Al-Ghaba, walikuwa wakiita Al-Ghaba. Kutoka huko mpaka Thaniyatul Wadaa. Thaniyatul Wadaa wametofautiana wanawachuoni kwamba iko wapi, lakini Thaniyatul Wadaa wengine wanasema ni Aqaba na jamii yake ni Thanaya, yani wanasema kwamba ni njia, ni sehemu iko katika njia ya Makka, yani iko baina ya Makka na Madina. Na kuna kauli inasema Thaniyatul Wadaa iko mbele, iko kaskazini baina ya Makka na Sham. Pale Madina sasa hivi kuna sehemu wanaita Daudia, ndio nasema kwamba hapa ndio penye Thaniyatul Wadaa. Na ni maelezo ambayo yanaonekana kwamba yanaelekea elekea. Kama ikiwa ndio hivyo, basi itabatilika yale maneno kwamba Mtume swalla salam aliimbiwa talaa albadru alaina min thaniyatil wadaa, kwa sababu thaniyatul wadaa iko upande wa kaskazini kuelekea Sham, na Mtume swalla salam alitokea Makka, aliingia kusini mwa Madina. Sasa kaifa talaa albadru min thaniyatil wadaa? Tuyashe masala hayo, lakini tunaweza kueleza kwamba mashindano ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni wanyama ambao walikuwa wanajiweza kwa kuwa wamefanyishwa na mazoezi na wamekondeshwa kwa ajili ya mazoezi. Mtume swalla salam aliposhindana aliweka mipaka mashindano hayo kutoka Hafia, ambayo ni ghaba, ni mlima, sehemu iko nyuma ya mlima Uhud, mpaka Thaniyatul Wadaa, na kiwango chake ni takriban maili 6. Ni maili 6. Wanasema maili 6 ni sawasawa na mita ngapi? Na sawasawa na mita 1400 au 1600. Ndio maili moja, ambapo kilomita moja ni sawasawa na mita 1000. Kwa kiasi cha mita 1400 au 1600 wanasema ni maili moja. Kwa hiyo walifanya mashindano hayo takriban maili 5 au maili 6. Itakuwa ni mita ngapi hizo? Ikiwa ni maili 5 ni mita ngapi? Itakuwa 8 au 7 takriban, ambayo sasa na kilomita 8. Tayib, na mashindano ya pili yalikuwa ni kutoka Masjid Bani Zuraiq, kutoka Thania mpaka Masjid Bani Zuraiq, ambayo Masjid Bani Zuraiq sasa hivi iko mbele ya musalla wa Masjid Nabawi. Kuna viraa hivi kama kiasi cha mita 850 mbele yake, lakini sasa hivi ishaingia ndani ya eneo la msikiti, baadhi yake iko ndani ya eneo la msikiti kwa upande wa kaskazini. Mail mita 100 na 1600 sawa sawa na maili moja. Kwa hiyo watu walishindana katika maili 6 hizo, takriban kilomita 8 yani kwa wastani wa kwenda mbio za farasi. Hadithi hiyo katika faida ambazo zinapatikana ndani yake, tutatoa faida katika hadithi hii na hii inayofuatia na hadithi zote kwa ujumla hizi tutatolea faida baada ya hadithi kama mbili tatu hivi. Yani hadithi inayofuatia vile vile inasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sabaqa baina al-khayl wa faddala al-qurraha fi al-ghaya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alishindana baina ya khayli, baina ya farasi, alishindanisha baina ya farasi na akafadhilisha yule farasi aliyekuwa na aliyemkongwe. Qurrah ni farasi ambaye ana mapengo, meno yashaanza kumtoka kwa sababu ya utu uzima, yani kwa sababu ya uzima, yani ya ukubwa.
Amezeeka, ameshatimiza miaka 5. Farasi kama ile qurrah. Unasema qarih wa hiya allati saqatat sinnuha, meno yake ambayo inafuatia rubaiya yameng'oka, anaitwa qurrah. Na huyu ni farasi aliyetimiza miaka 5. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akafadhilisha qurrah na akasema alghaya fi alghaya bilghairi, yani ghayata kulli shay nihayatuhu wa akhiruhu wa jamu ghai masafatu almadmar min mubtada intilaq almutasabiqin ila nihayati, yani mwisho akamfadhilisha yule farasi ambaye tayari ameshakuwa mzee. Hadithi imepokea Ahmad, tutoa maelezo inshallah. Imam Ahmad na Abu Daud na amesahihisha Ibn Hibban. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا سبق إلا في خف أو نصل أو حافر، رواه أحمد والثلاثة وصححه ابن حبان. Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, haifai kuchukua zawadi ya mashindano isipokuwa katika khufi. Ma maana al-khuffi? Al-iblu, isipokuwa katika mashindano ya ngamia, au naslin, au katika mashindano ya kurusha kama mishale shabaha, au hafirin, au mashindano ya kukimbia kwa farasi. La sabaqa, amesema kwa fatha. As-sabaq huwa al-iwad alladhi yudha'u lidhalik. Sabaq ni ile badali au zawadi inayowekwa kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hiyo haifai kuchukua zawadi katika mashindano isipokuwa mashindano ya farasi, ngamia au shabaha au farasi. Hiyo ndio matni ya hadithi ilivyo, na hadithi ni sahihi na imesahihishwa na wengi katika wanawachuoni wa hadithi. Haya, sasa tukija katika faida ya hadithi hizo tulizosoma, mambo ya kushindana na mambo ya kutoa rehani na kuingia katika mambo ya mukhatarati, vitu hivi vyote vinakataliwa katika Uislamu, havikubaliki, hasa hasa itakapokuwa mashindano hayo ni ya kutoa kitu, walipia, kuna kiingilio, watoa kiingilio alafu washindana. Haifai kwa sababu yote hayo ni katika sampuli za kamari. Hii ikamatwe, ndio kaida hiyo ilivyo. Hadithi hii ni kaida, la sabaqa illa fi khuffin au nasrin au hafir. Haitofaa kufanyaje? Kuchukua zawadi, sababu sabaqa hapa maana yake ni ile zawadi jaiza inayotolewa iwadh katika mashindano, isipokuwa katika mashindano ya ngamia au shabaha au farasi. Kaida hiyo kwamba mashindano yoyote ambayo ndani yake kuna kutoa kitu, mashindano hayo hayatofaa isipokuwa kwa sababu yataingia katika sampuli za kamari. Kamari ambayo imekatazwa Kiislamu, innamal khamru wal maisir. Maisir ni kamari, maisir ni kamari. Na katika hili itaingia mashindano yote ambayo yanaleta chuki na bughdha baina ya watu, yani hatima yake ni kuchukiana na kubughudhiana, na mashindano ambayo yatawazuia watu na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, au yatawapumbaza mpaka wakasahau dhikrullahi subhanahu wa ta'ala. Mashindano hayo hayakubaliki Kiislamu. Au mashindano ambayo yanaweza kuleta faida kubwa kwa mtu bila ya tabu yoyote wala shida yoyote wala hakutoa juhudi yoyote, pengine katoa darahima maaduda, katoa thamani ambayo ni bakhsin jiddan, lakini fakasaba amwalan taila, katoa thamani duni lakini akapata mali nyingi. Vitu kama hivyo havifai. Lakini sheria imefungua mlango wa kujuzisha baadhi ya mashindano. Kwa mfano, mashindano yoyote ambayo yatajuzisha, yatakuwa yanasaidia mtu kumfanya mkakamavu, akawa katika hali ya ukakamavu na ushujaa, bali bila kupatikana madhara katika dini, jambo hilo litafaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio maana akajuzisha mashindano ya kukimbia kwa farasi na ngamia na vile vile kurusha mishale.
Kwa sababu yote haya yanajenga ukakamavu kwa mtu, na mfano wa mashindano kama hayo. Kadhalika baadhi ya wanawachuoni wakaingiza, yani wanawachuoni si baadhi yao, wakafanya ilhaq mambo ambayo yanasaidia katika kukuza elimu na vipaji, mambo ambayo yatakuza elimu na vipaji, kuingia katika mashindano katika mambo hayo itafaa, yani almusabaqatu thaqafiyya, musabaka wa maarifa, hayo yatafaa, kama musabaka wa kuhifadhi Qur'ani na maana zake na tafsiri zake na viraa vyake, au musabaka wa kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama na maana zake au na riwaya zake, au musabaka wa kuhifadhi mutun ilmiya au thakafa yoyote na maarifa yoyote, jambo ambalo linaweza kukuza maarifa katika mujtama, jambo hilo litafaa na litaingia katika mambo yenye kufaa katika musabaka. Tumeelewana? Kwa kuwa farasi na ngamia katika wakati huo ilikuwa ni ala miongoni mwa ala za nini, za kivita, na wakitumika kama usafiri na vile vile ni ala za kivita. Sasa hivi kuna ahdath al-anwa katika mambo hayo, kuna sampuli mpya mpya zimezuka za kivita, kadhalika katika usafiri. Hayo yataingizwa katika mlango huu, kama mashindano ya mabaskeli au mashindano ya magari au kushindana kurusha ndege na vinginevyo. Na katika sehemu ya kulenga shabaha kwa mishale ikakaa mahala pake kulenga shabaha kwa bunduki, kwa kutumia bunduki itafaa vile vile mashindano kama hayo, arrashashat, kutumia arrashashat au almadafi au alsawarikh والطائرات الحربية المقاتلة والدبابات, kutumia vifaa kama hivi vya kivita, walmudarraat walghawasat wama ashbaha dhalik, yani masala ya kupiga mbizi katika bahari au kwenye sehemu ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya shughuli hizo, watu wakashindana katika mambo kama hayo. Musabaka kama huo utafaa itakapokuwa umechunga masharti ya dini. Kadhalika itaingia masala ya musaraa, lakini musaraa uwe naziha. Musaraa ni nini? Kama vile mashindano ya mieleka, lakini uwe naziha, uwe umetakasika na adha kwa wengine. Sijakawa musaraa huu ni sawa sawa na mulakama, kwa sababu almulakama la tajuzu. Mulakama ni kama vile boxing, watu wakapigana ngumi, ndondi zile, yule akamtandika mwenzake ngumi za uso akamjeruhi au akajeruhiwa yeye, haya hayafai kisheria. Almulakama la tajuzu, hiyo haifai kutokana na taratibu zilivyo zinavyokwenda. Tunaelewana? Na mashindano yote ambayo yanafanya taaddi kwa mwingine, na mashindano hayo yana taaddi ndani yake, kumshambulia mtu mwingine na kumdhuru, hayo hayafai. Tunaelewana? Kwa hiyo kuchukua zawadi ni mimbabi akli amwali nasi bilbatil, kuna mali za watu kwa batil. Mashindano ya sampuli hiyo hayatofaa. Lakini mashindano ya kuogelea, kukimbia kwa farasi, kukimbia mbio za miguu, kukimbia kwa baskeli, yote haya yanakuwa ni jaizi katika sheria ikiwa itachungwa hududi, mipaka ya kisheria. Miongoni mwa mipaka ya kisheria, pasiingie masala ya kamari, pasiwe na mukhatara ndani yake. Kutokana na muda ulivyokwenda, darasa hii haitowezekana kuimaliza leo. Inshallah tutaipa muda mpaka kesho, tutazisoma hizi hadithi tena upya. La sabaqa illa fi khuffin au naslin au hafirin. Nani alizidisha akasema au janah? Na waulizeni nyinyi mnaosoma mustalahul hadith, imetolewa mfano pale kwamba kuna ziada ililetwa. Nani aliongeza ziada ile? Naam, Ghiyath ibn Ibrahim an-Nakhai. Ghiyath ibn Ibrahim an-Nakhai alipokwenda kwa nani? Alikwenda kwa Al-Mahdi, akamkuta Mahdi ndiye mtawala wakati ule, akamkuta Al-Mahdi anacheza na njiwa hamam, anamfukuza hivi. Akataja hadithi, akamwambia basi nitakupa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba la sabaqa illa fi khuffin au naslin au hafirin, akaongeza au junah au janah au janahin, akaleta kijiziada pale cha kutunga ili amridhishe yule mtawala.
Na yule mtawala alikuwa ni aqil, alim, alikuwa na ilmu, akajua kwamba huyu hapa kazusha jambo hapa. Alichokifanya yeye ni kumchinja yule njiwa, alafu akamfukuza yule mtoka hapa. Kwa nini unazusha katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yasiyokuwemo? Nenda zako. Akamfukuza. Kwa hiyo ziada hiyo ni ziada maudhua, imezushwa na Ghiyath ibn Ibrahim an-Nakhai, ndiye mzushi wa ziada hiyo. Ama hadithi la sabaqa illa fi khuffin au naslin au janah au hafirin ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo insha Allah tutajaribu kuorodhesha na michezo mingine yote inayoingia katika wakati huu na hukumu zake za kisheria. Je, inafaa au haifai? Na baadhi ya misabakati ya kibiashara, mashindano ya kibiashara kupitia njia za simu, au mashindano ya kibiashara katika masupermarket, au mashindano ya kibiashara yanayowekwa katika magazeti, au mashindano mbalimbali ambayo watu wanajaza alafu wanapata zawadi. Je, mambo kama hayo kisheria yanafaa au hayafai? Je, yanaingia kwenye kamari au hayaingii? Tutaona katika fatawa za wanawachuoni kwa mujibu wa hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.